Mimi ni ngalo ya mkuki wa sumu ili mfumo wa damu yako na kusababisha kuondoa uhai wako.
Mwambie kaka yako umoto aliouwasha atatafuta cha kuzimia, kama ni faya mchanga. Mimi simo tena, simo kabisa.
Mama, ni mtu wa kufumba kuliko kufumbua. Hebu punguza unene wa ngozi ili nijue mfupa ndani wa rangi gani.
Tatizo juu ya tatizo uzaliwa matatizo. Hakimu mahakamani hawezi kupata shida kama mshtakiwa atakuwa amekiri kosa.
Mimi ndio ninaosomea uchawi. Naujua. Ukinipeleka kwenye Qur'ani najua. Ukinipeleka kishule shule najua. Mimi ndo mnyangalio halisi.
Ila mimi nakushauri kitu kimoja. Kama kweli unampenda Kidawa, usimwache. Sawa kaka?
Uchungu wa mtoto haujuai mzazi. Hata mzazi awe na roho mbaya misili ya mbwa mwitu mwituni, bado itabaki kuwa damu yake ndani ya koo lake.
Jua linapozama mng'ao wake hauna tofauti na jua linapochomoza la asubuhi. Lakini kumbuka ni nyakati mbili tofauti.
Kwa jambo hili mimi sina tofauti na mama. Wewe ndio fimbo yangu kwa sasa kaka. Nafikiri utakuwa umenielewa ninachomaanisha.
Lazima tuhakikishe tunalimaliza kwa haraka hili tatizo kwa njia yoyote ile.
Mwambie mdogo wako aache kimbelembele, kama sivyo atakuja kuiona dunia chungu.
Mdogo wangu kafanya nini tena mdogo wangu? Niambie ukweli, maana mimi ndo kaka yake. Kakufanyia nini?
Kamwambie nilichokwambia, yeye mwenyewe atajua.
Kwani kuna nini? Maana tangia niko ndani kelele tu. Mpira unatoka kwa kipa unarudi kwa mchezaji, hata sielewi. Kwani vipi?
Maneno yake mimi nayafuatilia sana. Unajua wakati mwingine maneno yake yanakuwa kama yana ulakini fulani, yana ukweli na uchizi uchizi hivi. Lakini kuna kitu kinaendelea.
Kidawa. Bado hujamzoea tu maneno yake Zilo. Hayo ni maneno yake anapenda kuongea kila siku na kwa kila mtu. Hebu achana naye tuwahi nyumbani.
Nilikuwa naomba nikuongezee mzigo mwingine wa mawazo.
Mafuriko na mvua mawe na kuja kusafisha kila kitu. Si mlivutiwa na asali, jiandaeni kwa kwepa nyuki.
Kaka jamani. Mama! Kaka! Kaka!
Kuna nini mwanangu wewe?
Mama jamani kaka. Mama.